Uvamizi wa Israel nchini Lebanon ulisababisha hasara inayokadiriwa kati ya dola bilioni 15 na 20 katika sekta muhimu nchini Lebanon. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa uchumi na biashara wa Lebanon ambaye amesema hayo. Waziri huyo amesema kwamba kufuatia usitishwaji wa mapigano kati ya Israel na Lebanon ulioanza mapema Jumatano, Amin Salam aliangazia siku ya Ijumaa athari kubwa za mzozo huo ambao ulisababisha watu milioni 1.4 kuyahama makazi yao na kusababisha uharibifu mkubwa. Chini ya masharti ya usitishaji mapigano, Israel itaondoa vikosi vyake kusini mwa mpaka wa Blue Line de facto kwa awamu, huku jeshi la Lebanon likipeleka vikosi vyake kusini mwa Lebanon ndani ya siku 60. Utekelezaji wa makubaliano hayo utasimamiwa na Marekani na Ufaransa. Hata hivyo, zaidi ya watu 3960 wameuawa na zaidi ya 16,500 walijeruhiwa katika mashambulizi ya Israel nchini Lebanon tangu Oktoba mwaka uliopita, kulingana na mamlaka ya afya ya Lebanon. Waziri Salam alielezea kuwa kabla ya kuongezeka kwa Septemba 17, hasara iliyokadiriwa ilikuwa ni karibu dola bilioni 10, ikiathiri zaidi utalii na kilimo. Hata hivyo, kutokana na mashambulizi makali, takribani wa Lebanon 500,000 walipoteza kazi kutokana na kuhama kwa watu wengi, lakini pia uharibifu wa miundombinu na kusitishwa kabisa kwa sekta ya utalii ambayo ilikuwa ikiingiza fedha nyingi ndani ya taifa hilo la Lebanon. Kadhalika, hadi wakati huu hasara inakadiriwa kwamba ni dola bilioni 20 ndiyo ambayo imetokana na vita kati ya Israel na kundi la wapiganaji la Hezbollah. Waziri huyo alibainisha kuwa hasara za kila siku za kiuchumi zilifikia mamia mamilioni ya dola wakati wa kilele cha mzozo huo ambao ulizuia kukamilika kwa tathmini ya uharibifu. Changamoto za ujenzi mpya. Kuhusu ujenzi mpya, Salam alisisitiza haja ya dola bilioni 15 hadi 20 kujenga upya miundombinu na kufufua uchumi. Tutazingatia zaidi kufanya kazi juu ya umoja wa watu wote wa Lebanon, na ikiwa tutaonyesha uaminifu wa uwazi nchi zote, ikiwa ni pamoja na nchi za Kiarabu, Marekani, Ulaya, Uturuki, marafiki na washirika wote wa Lebanon watakuwa sawa. Tayari itapatikana kila wakati kusaidia Lebanon, aliongeza waziri huyo. Lebanon imekuwa bila rais tangu muhula wa Michel Aoun ulipomalizika Oktoba mwaka 2022, lakini mizozo ya kisiasa imekwamisha uchaguzi wa mrithi na kutatiza juhudi za kuvutia uungwaji mkono wa kimataifa. Salam pia alisisitiza umuhimu wa kusaidia jeshi la Lebanon, akisema kwamba wanapaswa kuweka kipaumbele kutekeleza azimio nambari 1701 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo linahitaji ufadhili mkubwa kwa jeshi la Lebanon. Hata hivyo, Lebanon wakati huu imesema kwamba inahitaji ufadhili wa kutosha kwa ajili ya ujenzi wa makazi kutokana na makazi mengi kubomolewa kutokana na makombora yaliyorushwa, makombora ya anga ya Israel. Lakini pia wakati huu inahitaji kuongeza mifumo ya miundombinu hasa ya barabara, lakini pia hata ya umeme ambayo kwa namna moja ama nyingine imeathiriwa na vita hivyo. Na ndio maana waziri huyo Bwana Salami akasema kwamba wanahitaji zaidi ya dola bilioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hiyo. Mtazamaji wa The World News, hali katika Lebanon bado ni ngumu mno. Raia wanaishi katika mazingira magumu, hasa wale waliorudi kwa mara nyingine tena katika makazi yao, kwani makazi yanaonekana kwamba yameharibiwa sana, na picha nyingi zilizopigwa na mashirika mbalimbali ya habari yanaonyesha namna gani vita hivyo vilivyoathiri katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Lebanon. Kwa hivyo mtazamaji, kupitia The World News tutakuwa tukikuonyesha mengi na kukujuza yanayojiri katika ulimwengu, ikiwemo Mashariki ya Kati ambayo imekumbwa na ombwe la vita vya miaka mingi. Endelea kuwa nasi kupitia The World News. Jina langu ni Adamu Hussein.